Mfuko wa dharura ulioanzishwa chini ya Wizara ya Ugatuzi ili kukabili janga la ukame. Hii ni siku 2 baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kama janga la kitaifa katika kaunti tofauti humu nchini. David Kasembeli ana kina cha taarifa hii.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari akiwa ameandamana na viongozi kutoka kaunti zilizokumbwa na ukame, waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani amesema kuwa pesa hizo tayari zilikuwa zimetengwa kwa jambo kama hili iwapo lingetokea. Yatani ametoa tangazo hili siku 2 tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame unaoendelea katika eneo la kaskazini mwa nchi kuwa janga la kitaifa. Aidha, serikali pia inatarajiwa kukusanya rasilimali ambazo ni pamoja na malori ya kubeba maji kutoka kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF, huduma ya vijana ya kitaifa NYS na mashirika mengine husika ya serikali. Waziri huyo aliondoa hofu kwamba akiba ya chakula ya kitaifa inaweza kukabiliwa na uhaba na hivyo kuzuia usambazaji mzuri wa maji na chakula cha msaada kwa maeneo yaliyokumbwa na ukame. Wakati wa ripoti ya hifadhi ya nafaka ilikuwa inashikilia chini ya mifuko 400,000 ya mahindi. Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Uzalishaji NCPB ilikuwa imelenga kununua mifuko milioni 1 ya mahindi kutoka kwa wakulima mnamo Februari, wakati wa kushuka kwa kasi kwa hisa ya kimkakati ya chakula katika akiba yake baada ya mifuko milioni 4 kumaliza mwaka 2020. Serikali za kaunti pia zimetenga mipango inayolenga kuwasaidia zaidi ya watu 950,000 kutokana na athari za ukame ambao umeathiri sehemu za kaunti kadhaa haswa kaskazini mwa Kenya. Mwenyekiti wa baraza la magavana Martin Wambora aliorodhesha usambazaji wa chakula na bidhaa zingine ambazo zitafaidi waathiriwa, kukarabati na kuchimba visima vya maji na malisho ya mifugo ni kati ya hatua muhimu ambazo serikali za kaunti zinapania kushughulikia. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.